Okay, it's another day, tunakutana tena katika chimbo letu la kijanja. Mimi napenda kuita La Familia kwa sababu wote ambao tunakutana hapa tunakutana katika familia moja. Letu jina linaitwa Ga Power TV na hii ni sauti ya The Voice Lady, wananiita Shami au kipenda unaweza ukaniita Queen of Ga Power TV. Kikubwa tu tunachotakiwa kukifanya kama ni mara yako ya kwanza ya kuweza kutufuatilia katika mitandao ya kijamii, iwe ni Instagram, YouTube au hata Twitter, basi unatufuatilia kwa jina hilo la Ga Power TV. Lakini sasa ukishaona umeweza kutupata, basi kucomment, kulike pamoja na kushare litakuwa ni jukumu lako. Ikiwa tayari umekwisha kusubscribe au kubonyeza alama ya kengele pale YouTube kwa ajili ya kupata notification. Lakini kwa Instagram pamoja na Twitter, unachotakiwa kufanya ni kuweza kutufollow ili uweze kupata accessibility ya kuweza kutupata sisi katika kile ambacho tunakipost. Unatakiwa kufahamu tu kwamba timu nzima ya Ga Power muda wote huwa tunahakikisha kwamba tunaandaa content kwa ajili yako wewe mfuatiliaji wa Ga Power TV. Bana, kama umekuwa ni mfuatiliaji wa masuala ya mitandao ya kijamii hasa kwa upande wa wasanii wa Afro East Flavor, basi suala hili litakuwa sio geni kwako. Siku za nyuma kidogo iliweza kupostiwa video iliyomuonyesha msanii Chidboy akiwa amelewa sana na akiwa hajitambui, na video hiyo iliweza kupostiwa katika akaunti ya Didas TV. Lakini kilichokuja kushtua ni kwamba baada ya muda akaunti hiyo ikaweza kufungiwa. Kumbe za chini tukawa tumezipata kwamba msanii Chidboy ameweza kuiripoti akaunti hiyo na ikaweza kufungiwa kutokana na hicho ambacho kimefanyika. Watu wengi wamekuwa na mitazamo tofauti tofauti, wengi wameweza kumpongeza, wengine wameweza kuchukizwa. Ni kila mtu amekuwa na mitazamo tofauti tofauti juu ya kile ambacho Chidboy amekifanya cha kuweza kuiripoti Didas TV na kuweza kufungiwa. Lakini bwana, namuongelea hapa Simba, hapa naweza nikamwongelea Bin Justin KS. Yeye ameweza kuonyesha hisia zake za waziwazi, kuonyesha kwamba hajafurahishwa hata kidogo na kile ambacho Chidboy ameweza kukifanya, maana yeye anaamini kwamba wasanii wote wanategemea media kwa ajili ya kuweza kupublish kazi zao, na hata support nyingi sana wasanii wamekuwa wakizihitaji katika media. Kwa kitendo ambacho Chidboy amekifanya hakijamfurahisha kabisa Bin Justin KS. Bin Justin bwana ameweza kutoa povu, na povu hilo amelitoa katika ukurasa wake wa Instagram ambapo aliposti caption ndefu sana, na mbaya zaidi hajaposti moja, akaposti nyingi sana ambazo akielezea hisia zake juu ya kile ambacho yeye amekifikiria au kile ambacho yeye kimemgusa kwa upande wake, anaona Chidboy amezingua. Nitakupitisha katika baadhi ya posti ambazo Bin Justin KS aliweza kuziposti kuonyesha kwamba yeye hata kidogo hajafurahia kile ambacho ameweza kukifanya msanii Chidboy kwa Didas TV. Ya kwanza aliweza kuposti na kuelezea kwamba upuuzi wa kijinga sana uliouonyesha TV zetu, pambaneni, najua majukumu mnayopitia, akaweka hashtag Afro East Flavor. Lakini miongoni mwa maneno ambayo aliyaposti katika ujumbe wake mrefu sana, naomba nitakupitisha katika baadhi ya maneno tu ili ujue hisia za msanii Bin Justin KS alizokuwa anamaanisha. Aliandika hivi: ifike hatua TV zetu ziheshimiwe kama ambavyo tunaheshimu channel za nyimbo zetu. Sio ukunywe mipombe yako uko ulewe alafu urekodiwe na watu wako, watu wa karibu, alafu akina Neli wangu, Didas TV, Ga Power TV, Kaka Jambazi TV wapate contact zako na kuziposti, asila zako zije ziishie kwao. Huo utakuwa ni upuuzi. Akaweka na neno lake jingine hapo, na kukosa akili, cause hao watakuwa unawawekea hasira zako na hawana hatia yoyote. Wao hawajakurekodi chochote, bali wao wameposti cause hizo ndo content wanazozihitaji. Aliposti, lakini mwisho mwisho huku akamalizia kwa kusema kuwa mwanamuziki sio kwamba una sauti nzuri, ni kushauri tu mdogo wangu, omba radhi kwa ulichokifanya juu ya Didas TV, la sivyo jamii yote itakuona mbaya. Hayo yalikuwa ni maoni au yalikuwa ni ya kwake MB Justin KS kutoka Afro East Flavor, na kueleza kwamba Chidboy kwa maoni yake anaona kwamba Chidboy amezingua na Chidboy anatakiwa kuomba msamaha kwa Didas TV. Sasa just drop your comment hapo na uweze kutuambia nani yuko sawa. Je, Bin Justin yuko sawa kumwambia Chidboy aombe msamaha au Chidboy yuko sawa kuiripoti Didas TV na kufanya Didas TV iweze kufungiwa? Tutaenda kupiga story na baadhi ya wasanii tuone maoni yao juu ya suala hili ambalo limeweza kufanyika, lakini hata wewe pia mfuatiliaji una nafasi ya kuweza kushare maoni yako kwa kuweza kubonyeza sehemu ya comment na kuachia ujumbe wako kuona which is which na nani yuko sawa, nani yuko wrong, lakini pia utuambie nini ambacho kinatakiwa kufanyika. Keep watching Ga Power TV. Size na sign out, sina la kusema mpaka wakati mwingine. Kwa heri.